Haya mtazamaji, hivi sasa tupo kwenye episodi ya 99 na tumebakisha episodi moja tu ya 100 kumaliza kabisa Legend of Chi. Na utakumbuka jinsi ambavyo tulianza nayo, ilikuwa tumeanza nayo kwa energy ya aina yake na tumeimaliza pia kwa energy ya aina yake. Sasa utakumbuka katika mji wa mpakani, hili eneo linaitwa Nameless Pavilion. Ni kasri ambalo lilikuwa linamilikiwaga na Ma Kongqun. Ma Kongqun alikuwa na makazi yake ambayo yanaitwa 10,000 House Hall. Ni sehemu ambayo wanasema ndio number 1 martial art. Ni kama section ya kipekee ya martial art namba 1 kwenye mambo ya sanaa ya mapigano. Basi Ma Kongqun alikuwa anaongoza kwenye ile himaya yake.
你来控制马芳玲。
Lakini basi sio hivyo tu, ni kwamba alikuwa na upande huu wa Nameless Pavilion ambapo watu walikuwa wanakuja kupata starehe na nini, na huko alipokuwa huko alikuwa anakaa yule Chuinon pamoja na wale mabodyguard wengine wote maspai, akiwemo bosi Shao ambaye tumekuja kujua jina lake halisi anaitwa Hua Hanyi.
这块
Sasa leo amerudi tena, lakini amekuja kukutana na Fu Hongxue pamoja na Brother Lu.
果然是一条死。
Nyinyi wawili inaonekana mmedata eh? Mnataka niwaue wote wawili, sio?
今 天我要在你的脖子上狠狠地咬上一口。
Sasa leo wanamwambia kabisa kwamba achomoki.
方玲，方玲，
Lakini hao wawili pia wamekwisha ambizana, yani kwamba yaonesha kabisa Ma Fangling hayupo katika hali yake ya kawaida. Inaonekana kabisa anakontroliwa na mwamba hapo chini Hua Hanyi. Unaona eh? Sasa angalia jinsi ambavyo Fu Hongxue amekasirika. Anamwambia Hua Hanyi ni lazima nitakuua tu. Hua Hanyi anasema mimi namsaidia huyu bibie.
曾经是全天下最幸福，
Alikuwaga binti mwenye furaha siku zote duniani.
一切
Ni wewe ndo uliharibu furaha yake.
有痛苦。
Na maisha yake akawa yamebeba maumivu tu, sio furaha tena. Sasa amepata furaha yake tena.
他想
Anacho kila kitu anachokihitaji.
仔细看看，你认识？
Hebu muangalie vizuri, unamtambua huyu ni nani? Anamuuliza Ma Fangling. Bibi akakaza macho.
回主人的话。
Akasema hata simjui huyu ni nani.
那就让我告诉你吧。
Sasa ngoja nikwambie.
前这个男人原本要娶，
Huyu ndio jamaa ambaye eti alikuwa anataka akuoe. Akawa ameahidi kwamba atakufanya uwe mwenye furaha siku zote. Lakini alikuwa amekudanganya tu.
骗了
Na huyu ndio mwanaume ambaye amechomaga nyumba yenu, amemuua na babako pia.
你。
方玲，不要听他的胡话。
Fangling, usimsikilize huyo chizi.
闭嘴！
Anakudanganya. Fangling akasema kaa kimya.
别说去吧。
Sasa likatumwa jeshi wakavamia. Leo unaambiwa leo panga zilitembea. Na Brother Lu naye alionyesha unyama wake. Speed alionayo, yani walikuwa wanauawa kama ndege. Cheki jinsi ambavyo mapigo leo Fu Hongxue nayo ya sio ya kawaida. Angalia, yani upanga mmoja wanaondoka watatu, huyo ni Brother Lu. Wah, hatari sana. Binti naye anataka kamalizane na huyo Fu Hongxue. Bana, angalia hiyo, angalia hiyo.
方玲，
Hapo alikuwa amemkosa Fu Hongxue kidogo tu. Kuna silaha yake moja ameirusha hivi. Bana, imemtoboa mtu ikaenda katokea mgongoni. Sasa imemnasa jamaa Fu Hongxue katika mguu wake. Anamvuta, lakini uzuri ni kwamba Brother Lu hayuko mbali, akamsaidia. Binti wakati amezunguka kidogo namna hii, inakuwa kama kuna kitu fulani kinamrudia rudia akilini, lakini bado hajawa na uhakika. Sasa kijana anashindwa kuelewa huyu vipi, kumbukumbu zinarudi au inakuwaje? Lu Shoje, usimuue kwanza, hebu subiri kwanza. Yale mapepo majini yale kama vile yanamfanya. Alafu kumbe basi hawa huyu Hua Hanyi amekuja na wale wachawi. Kwa hiyo nguvu zikishuka tu kidogo za binti, yani anamchochea binti, yani wanaanza kufanya mambo yao. Wanamuimbia, wanazungumza vitu fulani fulani vya kichawi, kwa binti anaanza kupata hali fulani tena. Inakuwa kama wamemchaji tena. Angalia, wako na vingoma kabisa. Wote wale ni wachawi wale.
Sasa ana silaha yake moja hiyo hapo, ni imetengenezwa na mifupa hiyo. Bana, anaanza tena upya tena kushambuliana nao. Kwa kuwa tunaelekea kuimaliza hii season, nataka nikuahidi kwamba nitaleta season nyingine, lakini pia nataka nyinyi mashabiki wangu, msinitupe. Nataka nyinyi mashabiki wangu msubscribe kwa wingi. Nina mashabiki wengi sana Tanzania, karibu 70% ya watazamaji wangu inaonekana wako Tanzania na wanaofuata wako Kenya. Nchi zinazofuata ni Marekani, Saudia na Qatar, I mean na Dubai. Saudia, Oman, Dubai na zingine. Nchi hizi za Gulf pia nina watu wengi tu. Lakini nataka nyinyi ambao ni Watanzania mnanifuatilia, najua mnasikia lugha ya Kiswahili, hebu msiniache hivi hivi. Yani naomba msubscribe channel tuweze kusogea, tuweze kukua, tuweze kufika mbali, kwa sababu tayari 70% ni nyingi. Sasa inakuwa sio vizuri kama mnatazama msubscribe. Unajua watu wengi ambao mnatazama hapa unakuta wengine hamjawahi kusubscribe. Labda mmependa picha fulani, mmekuja mmeiangalia lakini hamjasubscribe. Sasa sio vizuri. Siku nyingine unaweza nikaweka picha ambayo inakufaa, kwa hiyo pia ukaja ukaangalia. Cha kufanya wewe subscribe leo, bonyeza na kengele ili nitakapoweka picha nzuri uweze kupata taarifa. Sasa angalia jinsi ambavyo huwa Hani hii anafanya ule uchawi wake kama kawaida yake. Yaani kuna namna anakuvuruga hivi, unaona kama watu 8 hivi wanapambana na wewe, lakini unaweza kukuta huyo wa katikati labda ndio yeye. Yaani kuna style anapigana ya kichawi chawi ya ajabu. Anaweza ni mtu mmoja lakini anaweza akajigawa gawa ukahisi kama unaona watu 8. Ni trick ambayo anayo na ambayo imemsaidia kuwa hivi alivyo leo. Kwa hiyo wakati Master Fu Hongxue bado anaendelea kupambana kule na Ma Fangling pamoja na wale wadau wengine, basi unaona kule Brother Lua yeye ameshaanza kupambana na mwamba mwenyewe mkali wa kuitwa Master Hua Han Yi. Cheki hapo kamnasa. Inaonekana ameshaanza kujua mbinu zake. Style hii ni style ambayo hata yeye anaijua.
这就是天下第一剑。
Sasa wewe unajifanya unajua sana, lakini hii ni style ambayo hutaniweza. Kamtandika lakini wapi? Bana, sasa hii kaje. Fu Hongxue anajitahidi sana kuhakikisha binti ile hali yake ya kawaida pengine itarudi, lakini ndio kwanza binti amekuwa kama vile robot. Yeye anapigana tu apumzike. Lakini Dili naye amekuja akiwa pale akashuhudia jinsi Master Fu alivyonaswa na Master na bibie Ma Fangling, mpenzi wake kabisa. Anamwambia amka,
你在这片大漠中出生，
wewe ulizaliwa jangwani,
但是绝对
lakini pia wewe
绝对不像这片大漠一样冷。
haukuishi kama hivi unavyoishi leo.
方玲，
Anajitahidi kusema naye, lakini angalia Fangling yuko kama vile maiti. Yaani haelewi anachosikia. Unajua yale mauchawi yale yamemvuruga, ameshapoteza kumbukumbu zote.
这不是华阿姨手中的玩偶。
小叶，
琳琳，马芳玲的命门在后继，我分散。
Inaonekana kabisa maisha ya Ma Fangling yako mikononi mwetu. Inabidi tumsaidie.
马芳玲，
Lazima nitakuua leo.
傅红雪，
Mimi nitamuua Fu Hongxue. Wakatokea basi pale Master Ye Kai pamoja na bibie Dilin.
说你的心也太大了，我 跟你还有个满 大街跑追着别人的孩，
Hauhitaji kufanya yote hayo. Oh, umeshasahau huyu ni nani? Huyu ni mmoja kati ya watu wa muhimu sana kwenye maisha yako.
把 自己弄得跟鸡毛。
Yaani umeshasahau kabisa kila kitu, huyu mtu amekusaidia sana bana.
看我不 罚你今天晚！
Nitakuadhibu kama utanisikia. Wakati anazungumza hivyo kumpotezea muda, basi Dili nikazunguka kwa nyuma. Sasa Ye Kai anaulizwa, haya we ni nani? Binti haelewi hata huyu ni nani. Dili naye kapanda kizembe akanaswa. Sasa angalia jinsi ambavyo Ma Fangling anamuua.
我要杀！
Unanidanganya mimi, nitakuua nakwambia. Huku na huku jamaa akarushwa juu. Dilin pale akawa amepona.
琳琳，你没事吧？啊？
没事。
Basi unaambiwa wakati Master Fu Hongxue amepata tena kuwa free, akaanza kumbembeleza. Lakini kila anapombembeleza bibi, yeye mishini yake ni moja tu, kuhakikisha lazima amuue Fu Hongxue. Kwa hiyo akaanza tena moja mapambano upya.
Hamna kulala hiyo unaambiwa.
让他离开花寒衣的控制，也许我们还有机会。快走啊！
Sasa tunafanyaje sasa? Jamaa anambia tukimbilie labda ndani, labda tunaweza tukamdhibiti. Alivyoona sasa wanakimbia akawafuata. Upande huu unaambiwa Brother Lu kapambana, yuko na mchizi anaenda naye. Da bana, Brother Lu kukapatikana. Upanga ndo huo umetumbukizwa katika kifua na umeenda kutoboa mpaka yule bibie wa nyuma pale. Lakini si hivyo tu, chizi naye akachomoa upanga naye akamkata Hua Hanyi tumboni.
谢谢教主，让凤儿
Asante master, angalau umeniruhusu nifanye kitu kwa ajili yako leo. Huyu alishafukuzwa, akamwambia wewe tena sio member wa Demon Section, kwa nini umekuja kunisaidia?
不管怎么样，
Hata kama unataka ama la,
不 要我，就算天塌下来，
hata kama leo ingekuwaje mbingu zingeshuka, mimi bado ningekuwa upande wako.
好，若有来生。
Vyema basi. Lakini basi kuna baada ya maisha, yani maisha kuna wanasema ukishakufa kuna maisha mengine. Sijui ni yapi, lakini wanasema yapo. Kwa hiyo ni imani tu, uamini kama yapo kweli basi atakuwepo. Lakini basi yule bibie ndio hivyo, baada ya kufukuzwa basi Hua Hanyi anamwambia tutakutana baada, yani baada ya haya maisha ya kawaida. Haya, wameingia mule ndani. Kama unavyoweza kuona ni watu wengi sana wameuawa na ni mishale mingi sana imekita ndani. Sasa bibia amekuja mule ndani, yeye anachotaka ni mission moja tu, kuhakikisha kwamba atamuua Fu Hongxue. Siku hizi na yeye anapaa kama tai, wao wanakimbia, yeye anapaa juu. Sasa kawaibukia kwa mbele. Maana yake ni kwamba hana haraka, anaamini kwamba ana uwezo wa kuwafanya chochote akitaka. Basi ikabidi Fu Hongxue tena kusogea kujaribu tena bahati yake kwa mara nyingine tena. Kuna kitu fulani alipewagwa, sijui kwa nini akitumii kile kitu. Binti kamkamata namna hii.
难 道你不怕死？
Hivyo uogopi kufa wewe?
死，
Sema kufa?
我以前不怕，
Sijawahi kuogopa hicho kitu.
我不在乎别人的性命，
Na mimi waga sijali juu ya maisha ya watu wengine.
也不在乎别人取我的性命。
Lakini sikuwahi kujali pia kama mtu mwingine anataka kuniua.
我怕了，
Ila sasa hivi naogopa sana. Ulishanifundisha kwamba kuna umuhimu wa mimi kuishi katika hii dunia.
我害怕失去的，
Na hivyo basi naogopa sana kupoteza maisha yangu,
没有了你，
kwa sababu naona kama itakuwaje sijui nikiishi bila wewe. Na sasa ingawa uko na mimi lakini unikumbuki tena. Basi alitoa kitu ambacho binti alimpatia. Akamwambia unakumbuka hii? Hii ilikuwa ni hereni. Anamwambia ulinipa hii.
天你 真的不记得我了，
Kama siku moja utanisahau, basi uliniambia nikikuonesha hii, hii itakusaidia wewe kukumbuka.
叫我记起我的，
Je, bado unakumbuka au vipi? Kidogo sasa unakumbuka mara ya mwisho mtazamaji, walipokuwa kwenye lile sekeseke la mwisho, binti kweli alimpatia hereni. Akamwambia kama sitakukumbuka, wewe nioneshe tu mimi nitakukumbuka. Siku ile naona bibi alikuwa yuko faster sana. Sasa angalia leo kaoneshwa tena. Kaoneshwa kwa upya.
你记得吗？
Kidogo kichwa kikaanza kupasuka. Anaanza kupata shida, yale mavitu yanamsumbua sana akilini. Anasikia kama kichwa kinapasuka vile. Sasa jamaa akamuonesha kitu ambacho ye binti mwenyewe hakutegemea. Akasema haijalishi kitu gani kilichotokea kati yetu, mimi lazima nimuue Master Fu.
杀的人是傅红。
Jamaa akapigwa pigo la maangamizi, anatapika tu damu. Sasa wale wanamwambia usiende, huyo sio yeye kama unavyofikiria. Yaani hapo alipo yeye mwenyewe hajitambui. Sasa bibi unaweza kuona na yeye hali ishabadilika, hatabiriki, lolote lile linaweza likatokea. Machozi yanamtoka kwa sababu kuna namna, kuna hisia ilikuja kidogo.
Ikawa kama amekumbuka kitu, lakini bado kuna hali inampata, anakuwa bado kama zombi sio zombi. Sasa kwa ule upanga ambao ndugu yetu naye huyu amepigwa ule, nguvu sio yake, yani hana nguvu tena. Hii vita kama sio yake tena, ataweza kweli kumanage hii vita?
我
Anaulizwa unacheka nini? Anasema anacheka
要出钱叫我杀你的人是谁吗？
maana yake hujui nani aliyenilipa nikuue wewe. Akasema ni nani?
就是现在躺在棺材里。
Ni mtu ambaye amelala katika hilo jeneza, ni mwanamke wako mwenyewe kabisa Chino. Akamwambia sikuamini.
还有 一口气，
Akasema sawa, basi tuendelee kupigana mpaka pumzi ya mwisho.
吧，受死吧你！
Jamaa akakasirika, akamwambia sasa leo lazima nikumalize. Haya, ngoja tuone basi picha linahitaji. Basi kila mmoja akamuonesha mwenzake unyama wa kufa mtu. Kwanza wakakamatana hivi, zungushana balaa. Alafu kuna time hivi kila mtu akamwachia mwenzake. Hiyo ni hatari mzee. Hilo pigo ambalo amepigwa sasa hivi huwa hani hajaipigwa pigo kama hilo. Yaani alikamatwa akazungushwa juu hivi sana hivi. Sijui sasa ile style ya kuzungushwa vile, ile ni style gani ile? Inaonekana kama kuna nguvu fulani hivi alipigwa nazo ambazo zilikuwa za kawaida. Sasa angalia, hatimaye kafikia mwisho, hana uwezo tena wa kusimama. Anaamua kama ikiwezekana akamuage kwanza Chinon wakati anaagaga maisha. Anasema sasa ninajua kwamba unayo kila sababu kunichukia. Kwa hivyo basi sasa imefika wakati wa kuungana na wewe.
我都得不到你，
Ninajua kwamba siwezi kukufikia wala kuzungumza na wewe mpaka nitakapokuwa nimefikwa na umauti. Alisogea mpaka kwenye ile sanduku. Sanduku ambalo inasemekana ndani pale sasa ndio amehifadhiwa Chinon. Akasema basi namshukuru Mungu kwa kuliruhusu ili litokee.
让我有这个机会。
Sasa nimepata fursa ya kukutana nawe tena. Da, bana kama utani. Jasusi la aina yake leo limepatikana.
若是有来生，
Sasa anasema basi kama maisha baada ya kifo yapo, mimi nawe tutakutana katika maisha haya.
我愿意一辈子
Na nitaishi nawe tena Nameless Pavilion.
留在无名居。
Maisha yetu yote nitadumu nawe na nitahakikisha nitaendelea kukulinda, nitakutunza, tutakuwa pamoja. Namwambia sasa, sasa naongea na mtu ambaye sijui kama sasa anamsikia, lakini ndio hivyo anasema naye akiwa katika sanduku pale, inaonekana na yeye yupo katika dakika zake za mwisho mwisho.
陆小香，
哥哥，
Sasa kila wanapochomoka wakiwa wanadhani wako peke yao, amebaki mtu mmoja tu ambaye huyu si mwingine ni Fu Hongxue. I mean, huyu ni Miss Ma Fangling. Anawashambulia kweli kweli. Brother Lu yuko katika hatua mbaya sana, ama unaweza kusema yuko mahututi. Sijui kama anaweza kupona, lakini ukweli ni kwamba ameweza kufanikisha kazi ngumu ambayo sijui kama ingewezekana kwa kawaida, yaani kwa mtu wa kawaida kuweza kulifanikisha, kwa sababu yeye tayari aliamua kuyatoa maisha yake kama sadaka, ili mradi tu kuhakikisha huyu Hua Hanyi lazima aondoke katika ardhi kabisa, yani lazima wamuue. Sasa unaona kila mara wanamkimbia Ma Fangling ni kwa sababu hawataki kumuua.
我知道，
Unajua kama wangetaka kumshambulia afya wangeshammaliza. Kwa hiyo kila mara wanamkimbia kimbia tu. Haya, bibi analia kweli leo, anasikitika, uchungu umemnasa. Basi leo akamwambia hebu niimbie tena kale kawimbo.
只要你不离开我，我一直给你唱。
Basi alipotaka kuimbiwa bibi alijikaza, kwa sababu katika hali hii ni kusema kwamba basi jamaa anataka tu kusikia huo wimbo ili aweze kupumzika kwa amani, na katika hali hiyo basi ikabidi amuimbie. Ni wimbo ambao kipindi ambacho walikuwaga karibu enzi hizo Ye Kai anazingua sana. Basi binti aliwahi kumuimbia jamaa kawimbo kazuri sana.
你就是跟我比，
Na wakati huo walikuwa karibu wakatengeneza ushikaji, na sasa jamaa alikapenda sana kabinti yako kwa kuonesha ule utu wake na upendo.
这么
Basi mpaka leo hajawahi kusahau. Na katika hali hiyo basi binti analia Akiwa anamuimbia katika kumuagaaga dakika zile za mwisho kabisa. Mtazamaji, tumebakisha episode moja ya mwisho na ndio hiyo sasa tunaenda kuitazama sasa hivi. Kama nilivyosema, DJ wako naugua naumwa. Yani hapa najitahidi kweli kutoa sauti kwa nguvu, lakini yani ndio hivyo, kuna muda najitahidi lakini najisikia vibaya sana. Yani najitahidi lakini naumwa sana. Kwa hiyo nashukuru pia namaliza hii season, ndio maana naisukuma sukuma tu iishe. Sasa naenda kumaliza episode ya mwisho ya 100, halafu baada ya hapo season inakuwa imeisha. Baada ya hapo tutaanza season mpya mapema kabisa siku ya Jumatatu. Jumapili tupumzike tukiwa tuna relax. Tuna relax, ni siku ya kupumzika sababu tumetazama episode 100 ni nyingi sana. Episode 100 ni nyingi. Tukishazikamilisha hizo episode 100 basi tutapumzika siku moja tu, siku ya Jumapili. Jumatatu tunaamsha popo na kitu kipya au vipi? Haya, kama uko tayari, comment pale burudani iendelee au vipi?